Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kipindi cha nyuma tumezungumzia haki ya mtoto kabla hawajakutana wazazi wa mtoto. Sasa tutaka tuzungumzie haki ya mtoto baada ya wazazi kukutana au baada ya kupatikana mimba yake. Angalia vipi Uislamu haukuacha katika maisha ya mwanadamu stage yoyote. Ilimzungumzia mtoto kabla hajawa mtoto, na ikazungumzia mtoto kwa wazazi watakaokuwa ni wa mtoto, watakiwa wawe ni wazazi aina gani. Sasa yamzungumzia wazazi washakubaliana, huyu ashamkubali huyu na huyu ashamkubali huyu, ila sasa ni nani anayefaa kuwa mtoto ameingia sasa kwenye tumbo la mama. Haqu tifli janinan, haki ya mtoto anapokuwa ni mimba. Mimba Uislamu umeitunga kwa mambo tofauti tofauti. Umemchunga yule mwanamke mwenye mimba, afya yake, saikolojia yake, kadhalika pia kumwangalia yule mwanamke mwenye mimba maslahi yake. Na ndiyo ada ya sharia siku zote. Kama kawaida, sharia ya Kiislamu haiachi dogo wala kubwa, ila litaliekea mipaka au litaliekea haki. Jambo kama hilo ni haki gani yafaa kufanyiwa, ni haki gani yafaa kupewa, ni haki gani yafaa kutekelezewa. Na ukiangalia sharia ya Kiislamu imetaka wajue wanadamu kwamba hizi sharia ni sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna uchunguzi wa daktari uliokwenda mfikishia kwamba sasa madaktari wana ombi la jambo fulani kuhusiana na mwelekeo na mtazamo wa sasa wanawake wenye mimba, basi ya Rabbi, sasa tutataka uweke upitishe sharia kadhaa kadhaa. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alokuwa na hamu na huyu mtoto akamwekea hamu kuanzia anapokuwa bado yuko kwenye tumbo la mama, bado ni mimba. Na kwa nini Uislamu ukamwekea haki mwenye mimba? Kwa sababu hifadhan, kumchunga yule mtoto mdogo asidhurike. Kwa hiyo tukaona katika sharia mpaka mwanamke hafai kula kitu au kunywa kitu ambacho kitakwenda kudhuru ile mimba. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza katika Qur'ani, wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna, kwamba mwenye mimba siku zote. Na hapa ndio utaona tofauti ya mimba ya halali na mimba ya haramu. Mwenyezi Mungu anawalazimisha watiaji mimba wale wa halali, yani wanawalazimisha waume juu ya wake zao wakati wake wakiwa na mimba, ni jukumu tuwaangalie mpaka wazae. Na ndio utaona katika Uislamu mwanamke ukimwacha talaka rajiia ni lazima muangalie, yani ukimwacha talaka moja au mbili ni lazima umtazame chakula na eda. Lakini mwanamke ukimwacha talaka tatu huna kumtazama eda, ila ni jukumu lako wakati akiwa na mimba Umtazame hata kama umemwacha talaka tatu akiwa na mimba. Sisi twajua katika sharia ya Kiislamu hakuna steji, hakuna wakati, hakuna mida mwanamke ukimwacha haachiki. Hakuna wakati huo, awe kwenye hedhi, awe kwenye nifasi, awe kwenye mimba, awe maadamu ni mke wako na wewe una akili yako. Wewe ukiwa na akili, sitakuangalia wewe mwenye kuitoa ile talaka. Ulitoa ukiwa na akili timamu au ukiwa na wazimu, maadamu una akili timamu, ukitoa talaka imepita. Sasa yule mwanamke ukiwa umemwacha ana mimba na umemwacha talaka ya tatu, ni lazima umlishe kwa ajili ya ile mimba. Sasa hata unamuacha maadamu ana mimba yako, ni lazima umtazame ule mwanamke hata yadhana hamlahunna, ila ukiilani, yani ukenda katika kitengo cha sharia kama kwetu Kenya hapa, ukaenda kwa kadhi ukasema kwamba mimi nimekuja kufanya mulaana kwa ile mimba ambayo kwamba nasingiziwa ni yangu. Kadhi atakuelezea hapo ni mambo gani uyafanye mpaka ile mimba iwe si yako tena. Lakini kwa kuelezea tu, mimi sijakubali ile mimba, mimi bwana sikubaliani nayo, mimi si yangu, haiwi si yako maadamu wewe ndio ulomuoa. Alwaladu lilfirash, Mtume swalla sallam asema anayelala na mwanamke, yani kwa kuwa mwanamke amemuoa, alalao naye mimba ni yake yeye. Ukilala naye mimba ni yako wewe. Sasa masala ya kuwa wewe una wasiwasi lakini ni mimi niloitia ile mimba, ndiye ya kutoa wasiwasi ni moja tu, ni kwenda kudai mulaana, ni kwenda kufanya mulaana, ulaniane na ule mke. Na mke ana khiari, akitaka naye kujifanya msafi atafanya, hataki akwambia basi wewe si uende tu wewe, utaapishwa mayamini matano ya kusema kwamba wewe ile mimba si yako na kwamba mtoto yote atakayekuzaliwa hahusiani na wewe. Hapo hutolazimishwa kuiangalia ile mimba. Lakini maadamu si njia hii utakao kutumia mulaana, lazima uiangalie ile mimba hata yadhana hamlahunna, mpaka waweke waezaya ni ile mimba. Kwa nini? Kwa kutunga maslahi ya mtoto. Kwa hiyo ni wajibu kwa mzazi amtazame mke wake, hususan wakati wa mimba, mtazamo wa ziada. Kama siku zote unamtazama mtazamo wa kawaida, sasa akiwa na mimba umtazame mtazamo wa ziada, kwa sababu atakuwa ahitaji sana mwenye kumsimamia, mwenye kumwangalia, mwenye kuzungumza naye, mwenye kukaa naye, mwenye kutia stori naye, kumwangalia zile dhurufi zake kimwili, mara jambo hili, mara hili, lifaalo kwake halifai, lisofaa kwake ndo linafaa, kiliwacho kwake hakiliki, kisoliwa kwake ndo kinalika. Sasa ni lazima ujue namna ya kwenda naye huyu mwanamke mwenye mimba. Yote kwa ajili gani? Kwa ajili ya kutazama maslahi ya ule mtoto, kwa sababu yeye ule mwanamke anapata tabu sana jamanini, kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanawake wanasumbuka, mama zetu wamepata tabu wallahi sana sana sana. Mungu awajaze kheri, Mungu awalipe kwa ile dharubu na ile uvumilivu waliotuvumilia mpaka wakatuzaa. Hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin, amembeba mamake udhaifu yula udhaifu, shida, tabu. Subhanallah. Kwa hiyo kimwili ahitaji msaada, kifikra ahitaji msaada, kimawazo ahitaji msaada. Bal mwanamke akiwa kwenye mimba anapitia matatizo mingi, mara masikitiko, mara Mara huzni, mara dhiki, mara wasiwasi. Kwa hiyo ni lazima kwa ule mwenye mimba amsubirie, amstahimilie, aweze kumwepusha kila kitu ambacho kwamba chaweza kumfikisha kuidhuru ile mimba au kuifanyia jambo ambalo kwamba litakuwa ni madhara ya ile mimba. Baadhi ya mutakhasisina waelezea kwamba mara nyingi zile reaction zinaodhihiri kwa watoto kutokamana na uoga, kama mtoto muoga, mara kama watoto wengine wana hasira sana, au wengine wavivu sana, au wengine fujo sana, au wengine wakimya sana, au wengine husema sana, ni natija ya zile reaction aliokuwa akizifanya mamake wakati alipokuwa na mimba. Mamama au wanawake ambao kwamba kabla hamujabeba mimba, ni lazima mulijue hili. Mazuri yoyote ambao kwamba mutakuwa mukiyafanya wakati mkiwa na mimba, ujue mazuri kama haya yaathiri kwa yule mtoto na yeye kuweza kuyafanya. Na mabaya yoyote pia yaweza, nisba kubwa, percentage kubwa yataathiri kwa ile mimba, na kisha yatakuja dhihiri kwa ule mtoto wako. Penda kelele, penda fujo, penda utesi, penda ugomvi, penda kutukana, yataathiri kwa yule mtoto. Penda kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, apenda kumtaja Mwenyezi Mungu, apenda kuzungumza maneno mazuri, apenda furaha, apenda kutabasamu, apenda kukirimu. Yani ukipenda mazuri yataathiri uzuri kwa ule mtoto wako, na wewe mwenye mimba ukipenda mabaya yataathiri, itadhihiri athari ya ule kupenda mabaya kwa yule mtoto wako. Kuna mwanamke mmoja aitwa Doktora Laila Abdurrashid Attar, asema huyu, na kwa njia ambayo kwamba ya kuweza kumsaidia mwanamke aweze kushinda huyu mama mwenye mimba ala tanakudhati halatiha nafsia, yale mambo ambayo kwamba yamzukia na yamfikia na yamkuta, mambo ambayo kwamba siyo ya kawaida wakati akiwa na mimba, mambo ya kisaikolojia, mambo ya kinafsi, wa siraatiha linfialia, na zile reaction, kule kureact ambako kwa pambana na yeye mapambano yaliokuwa makali, mara atataka kufanya jambo ambalo kwamba halikubaliki, haliingiliki katika akili, kitu ambacho kwamba chaweza kumsaidia sana antatakaraba ila Allah subhanahu wa ta'ala, awe karibu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, apende kusoma Qur'ani, apende kuleta dhikri, apende kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apende kusikiliza maneno ya wanavyuoni, akithirishe sana kusikiliza Qur'ani sana sana sana, kwa sababu hakuna kitu kinaleta utulivu kama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kama kusoma Qur'ani, hakuna kama kumswalia Mtume. Chochote ambacho kwamba ni dhikrullah, hicho ndo chaleta utulivu, kikakufanya wewe usiwe na reaction ambayo kwamba haitakiwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, alladhina amanu, wale walioamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na ikawa zile nyoyo zao saa zote, wakati wowote, time zote zatulia kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Wakimtaja Mwenyezi Mungu nyoyo zatulia. Kwa nini situlie? Kwa sababu ala Ala, ni hivyo ndio hivyo. Vipi? Bidhikrillahi, ni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna jambo jingine lisokuwa hilo. Tatma'innul qulub. Usisikie, hakuna kitu kinakupa peace of mind kama dhikrullah. Ingekuwa Mwenyezi Mungu ametuambia ala tatma'innul qulubu bidhikrillah, jueni zatulia nyoyo kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, ingekuwa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu na jingineo. Lakini alipotanguliza akasema ala bidhikrillahi, yani jueni ni kwa dhikrillahi peke yake. Haipatikani utulivu wa moyo, utulivu wa roho, utulivu wa nafsi ila kwa dhikrullah. Chochote ambacho ni dhikrullah, Qur'ani ni dhikrullah, adhkari hizi, istighfari, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar la haula wala quwwata illa billah ni dhikrullah. As-sala ala rasul sallallahu alaihi wasallam ni dhikrullah. Kwa hiyo chochote ambacho ni dhikrullah peke yake ndo kitakupa utulivu. Ukijikuta wewe ubabaishie, una mbabaiko, huna utulivu, huna wasiwasi, huna makini, mtaje Mwenyezi Mungu. Wa afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Hakuna dhikri bora kama kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Oho, lazima zikuondokee. Kadhalika, baada ya kuwa maelezo kwamba kitu ambacho kwamba kitaweza kumzuilia ule mama mwenye mimba na matukio tofauti tofauti ambayo siyo ya kawaida ni kuleta dhikri. Asema fa innal umma alhamila, ule mama mwenye mimba, idha btaghat min zawajiha thumma injabiha irdha Allah, akiwa ataka katika kule, ikiwa lengo malengo katika kule kuolewa kwake na malengo katika kule kutaka kuzaa kwake ni kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata hatman tasiru wa tahtasibu al-ajra minhu. Kwanza utapata thawabu kuwa wewe ile nia yako ni wataka kumridhisha Mwenyezi Mungu katika kule kuolewa na kule kuzaa. Twamridhisha vipi Mwenyezi Mungu katika kuolewa na katika kuzaa? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataka tuoane, ataka tuzae. Tanakahu takthuru, oweni muzaeni. Mtume ataka mwanzo tuoane, pili ataka tuzaane, tuzaane kwa wingi. Kwa hiyo ikiwa ni kumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujibu majibu maombi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka kumridhisha Mtume ndio kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila ule mwenye mimba anapokuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila natija yake ni kila humfanya yule mtoto wake akawa na utulivu na upole na kupata umakini. Na kila ule mwenye mimba anapokuwa ni sharida, mwenye kukimbia, mwanamke una mimba haswali, mwanamke una mimba hana dhikrullah, mwanamke una mimba hana swala ala rasulillah, hana kusikiliza madarasa, hana mambo ya kheri yoyote, ndo humfanya yule kijana akawa hana umakini, hana utulivu, ubabaishie tu, ukaona hey, akhi wewe una nini? Mbona wewe huna utulivu? Mbona umebabaika tu? Kwa sababu mama alibabaika wakati wa kuwa na mimba. Mama alijitenga na Mwenyezi Mungu wakati alipokuwa mjamzito. Mamama wenye wajawazito, kuna haja sana ya kujitazama na kujiangalia na kujiweka karibu sana na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maslahi ya mtoto wako. Tuelewe, ni mara nyingi wale wa mama ambao kwamba wajawazito wakiwa karibu na Mwenyezi Mungu kuwafanya watoto wao nao wawe karibu na Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi huwaathiri wale mamama wakiwa wajawazito wakiwajiweka kando na Mwenyezi Mungu, ni huwa ni sababu moja katika sababu za kuwafanya watoto kisha, mtoto huyu hataki kuswali, mtoto huyu hapendi kusoma Qur'ani. Kwa sababu mama alipokuwa mjamzito ilikuwa hana time na Qur'ani, Hana time na dhikri, hana time na swala ya Mtume, hana time na kumtaja Mwenyezi Mungu, hana time na mambo ya Mwenyezi Mungu. Usiende mbali na TV yako, nije nikuelezee namna gani sharia ya Kiislamu imeitunga ile mimba kwa maslahi ya mtoto. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie.